Kubwa kabisa, nina furaha kubwa sana ya kuwepo hapa, inashinda hata ile furaha ya mwanzo ambayo nilikuwa napokea. Kwa nini inashinda? Kwa sababu tu ya ukuu ambao Azam wanaufanya kwetu. Kiukweli kabisa, timu ambayo inapambana sisi kuwepo kwenye TV, mimi nakupeni hongera sana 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 sana. Niliyasema haya tukiwa kwenye table reading, lakini nasema tena haya tukiwa hapa, kwa maana kwenye hadhira kwa ujumla, kwa kazi ambayo mnaifanya. Mmekuwa mnapigana na sisi kuhakikisha tunafanya kitu kizuri. Vitu vingine hivi vya Adam Kibaro sijui nini nini nini, unamwachia mwenyewe bwana, mdomo mjumbe wa maneno, au sio? Ujue uzuri wake ni kwamba binadamu tulivyoumbwa, wakati unazungumza unakuwa unaujua ukweli. Yani hata kama utababaisha babaisha, lakini ukweli unakuwa unaujua. Mimi nahisi kwamba mimi ndio producer wa kwanza kwenda nchi tatu. Sijui kama kuna producer yoyote ashawahi kwenda hata nchi mbili. Mimi Mawio nimeshuti Tanzania, ambao Zanzibar naizungumza visiwani, nimeshuti Mombasa unaizungumza Kenya, nimeshuti Komoro, nimeshuti Spain. Sijui nirudie au niongeze sauti. Mawio nimeshuti Kenya, Mombasa, Kenya yenyewe ya Joho. Mawio nimeshuti Komoro, Komoro yenyewe ya Karamkaze. Mawio nimeshuti Spain. Si tunafahamiana vizuri? Hiyo Mawio. Alafu season, yani season inaoisha ndo tuko Spain yani. Tumeelewana vizuri kibao? Niongeze sauti? Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na ni producer ambao nimesacrifice na ni producer ambao nipigiwe mfano kwa namna moja au nyingine. Lakini kuzungumza tekniki za ufundi, sharti ujibu kawadhi zitendeke kazi, kwa maana kazi na ubazazi haitakuwa kazi. Naona kama angekuja Ibrahim Oswald angezungumza machache sana, kwa sababu yeye amefanya kazi kubwa sana sana kuweza kuiheshimisha timu nzima ya Mawio.